Baada ya usajili wa dirisha dogo kukamilika, twende kwenye klabu ya soka ya Yanga ambapo sasa kutakuwa na ushindani mkubwa sana wa namba katika eneo lile la kiungo katikati ya uwanja pale, kuanzia ushambuliaji, kiungo mchezeshaji na kiungo wa ulinzi. Yanga hata kama Faisal Salum ameondoka kikosini, lakini bado haiondoi kuweka ugumu wa ushindani wa namba katika lile eneo la kiungo, kwa sababu ya ingizo tu la huyu beki ambaye ni beki ambaye anaaminika kwamba kuchukua namba moja kwa moja ni uhakika ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu hata yeye huku anakocheza ni kapteni na pia ni mchezaji tegemeo sana ndani ya kikosi cha Stade Malien huko Mali. Kwa sababu gani? Yaani Kibangala yeye atarudi kucheza namba yake ambayo ameizoea ikiwa anacheza namba 6 na namba 8. Hapo ni eneo la kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji. Eneo ambalo pia kuna mchezaji ambaye amekaa hapo ndani ya kikosi cha kwanza kwa msimu wote uliopita na msimu huu mwanzoni kote amecheza, ambaye ni Daktari Khalid Aucho. Pia bila kusahau kuna ingizo jipya ya Mudathiri ambaye yeye alikuwa mchezaji huru na hapo awali alicheza vizuri sana akiwa ndani ya kikosi cha Azam FC. Mudathiri yeye ni box to box midfield ambaye yeye sasa ni mchezaji yule ambaye kwenye kukaba anakaba sana na pia kwenye kutoa pasi yuko vizuri, na rating yake tunaipa asilimia kubwa ambayo inaweza kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Bila kusahau tena kuna Shua Boy, huyu pia yeye ni fundi katika kukaba na kushambulia, ambaye yeye ndiye alisajiliwa msimu uliopita dirisha dogo na kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Yanga. Bila kusahau Mtanzania ambaye yeye ana roho ngumu sana ndani ya eneo hilo, nikimzungumzia Gift Mauya ama Zawadi Mauya ambaye yeye anacheza namba 6 sana, anajua kukaba pia anajua kutengeneza mashambulizi, japo alikuwa akikosa namba hapa na pale ndani ya kikosi hicho.